Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya pili tukiwa mkoa wa Singida, maana Minibuzz ni ya kitaifa umefika. Tunaongelea nini kwenye ya pili?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, tuendeleze utani wa makabila?
Hii ni mada ambayo kwa kweli ni ya tamaduni, sijui niseme.
Ui, unajua kwa nini nacheka? Wamakonde wana utani mbaya na Wangoni. Na Wangoni wana utani mbaya na Makonde. Mngoni anaweka mpaka ndonya hapa.
Anamuiga
Anamwiga Makonde, nangu mama nangu nangu memena. Na Makonde naye anafanya mambo ya ajabu, anacheza mpaka lizombe nakwambia kwenye msiba huu.
mbele ya msiba wa watani wao.
Bala sasa situjua, tuangalie makabila mengine.
Ya, tu katika pita pita zetu ya mkoa wa Singida ambayo ina wilaya tano, Ikunga, Mkalama, Singida, Manyoni na Iramba pamoja na halmashauri zake sita, tulikutana na makabila mengi bibi.
Igunga,
Lakini makabila makubwa hapa ni Wanyaturu na Wanyiramba, na wana sifa ya utani sana hawa makabila mawili.
Wanyiramba, Wajadi wenyewe wanasema.
Ni watani wa jadi. Tukasema tukaanza kutathmini, je, lengo la kuwa na utani wa makabila ni nini, na je tuendeleze na tunaendeleza kwa sasa hivi tunaendeleza, na baada ya kudiscuss hapa tujue tuendeleze au tusiendeleze utani wa makabila.
Na tuangalie una faida au hauna faida.
Na kwa mfano kwa mkoa huu wa Singida wanataniana vipi hawa makabila makubwa Wanyaturu na Wanyiramba? Mambo yakoje?
Utani wa makabila kwa kweli upo Singida kama ulivyowataja makabila ya wenyeji wa Singida. Wanataniana Wanyaturu na Wanyiramba. Ni utani wa kawaida kwa kweli ambao unachangamsha. Unakuliwaza hata kama una msiba, kwa sababu wanapokuja mtani wako akasema sema basi anakuzoesha ili uzoee hali hiyo. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema tunaulizana wewe kabila gani kwa nia ya kutaniana tu. Kwa hilo kwa kweli uendelee tu utani wa makabila.
Naweza nikasema utani wakati mwingine unakuwa sio mzuri sana, kwa sababu nimewahi ona ule utani wa kati ya Wangoni nafikiri na Wahehe. Siku hiyo siku moja palitokea tafrani kidogo kwa kwenye msiba.
Ilikuwaje?
Sasa kuna vitu huwa wanavalishwa, labda anakuja, kuna jamaa anakuja huko, anakuja msibani, si ndio? Anapokuja msibani, anakuja anavalishwa kitu fulani hivi hapa shingoni, alafu anaambiwa atoe chochote. Unaona? Sasa sometimes unakuta mtu hauna hata shilingi. Kwa hiyo utakuta unafungiwa hapo ukae muda mrefu mpaka kieleweke utoe hiyo pesa. Sasa wakati mwingine unakuta mtu anajisikia vibaya, akakasirika na hatimaye anataka hata kuanza kupigana kwamba wamwachie aondoke.
Kwa hiyo ilikuwaje sasa? Akakasirika.
Lakini sasa utani kama utani, mnafikiri upo kwa ajili ya kudumisha mahusiano, upo ili kusudi mkubali kuingiliana. Na wakati unaanzishwa, kwa sababu wakati huo jamii zilikuwa zinaishi mbalimbali, ilikuwa lengo ni kuunganisha watu waweze kuishi pamoja, na maana tutoke kwenye communal tuje kwenye level nyingine, watu wakubali kushirikiana katika kazi. Na tukiangalia mfumo wa kipindi hicho, tuko na ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo ilikuwa ni mfumo ambao ulikuwa ni tekniki ya kuingiza ili watu wakubali kujiona ni wamoja zaidi.
Oh.
Kwa hiyo sio mbaya.
Unaweza ukawa mnataniana na ndugu yako ukafurahi, ila sometime anaweza akakuudhi akapitiliza.
Akapitiliza.
Inatakiwa hayo matani yawe na mipaka. Pia utani tu mimi naomba, lakini uendelezwe, lakini uwe na mipaka, maana inaweza ikakuondoa stress.
Very good. Je, utani wa makabila una mipaka? Au unaweza kwenda mpaka mimi niamue?
Utani wa makabila una mipaka. Kwanza kabisa utani kama utani, mimi nafahamu utani ni chachu ya maendeleo kwa sababu ndio, kwa sababu unakuta makabila mengine kwa kweli yako nyuma sana kimaendeleo, lakini sasa unapokuta wanakuwa wanataniana na makabila ya jirani, sasa wanakuwa yani wanapata kama vile hamasa ya wao pia kutaka kufanya mambo yaliyo mazuri zaidi.
Utani ni chachu maendeleo. Wewe kabila gani?
Mi Mkuria.
Hey, Kuria huyu.
Mtani wako nani?
Ndugu, watani wa Kuria ni kina nani?
Mtani wako, mtani wako.
Wahaya.
Wahaya.
Eh.
Na mnataniana vipi? Yaani wewe ukimkuta Mhaya unafanyaje?
Mhaya nikimkuta yule ambaye ni mwanamke naweza nikamuita mke wangu. Unaona? Yule mwanamke yeye akinikuta anaita babu.
Pamoja na kwa ukaolewa.
Eh.
Na yeye akikuona kuita babu.
Eh.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nilizaliwa nikakuta ile hali ipo na inaendelea. Kwa hiyo siwezi, sijajua kwamba ilikuwa ni kwa nini.
Kuna wakati utani kati ya Wakuria na Wahaya unakuwa mbaya mpaka unaleta matatizo.
Utani huwa ni mzuri sana, lakini kila kitu tunatakiwa kifanyike katika mpangilio maalum, kwa sababu unaweza ukamtania mtu, lakini yule anayetaniwa kumbe ana ile jazba, sawa, ndo akakuona mtu mbaya.
Hasa pale unapokuwa unamtania mtu, unakuta kwa kweli mtu yani hayupo kwenye mudi ya kawaida labda.
Si ndio lengo huko hauko vizuri, ni kutania ufurahi.
Sawa, unakuta mtu anafahamu, lakini kwamba mtu yule anakutania kupita mipaka ile, kiasi kwamba kuna wengine hata wale unakuta anawatania Pembeni yake kuna makabila ambayo au kuna ndugu zake au makabila tofauti na yeye, kiasi kwamba yani utani mwingine ukizidi anaona kama huyu labda ananidhalilisha.
Labda tutolee mfano ambao wote wanaona mtu huyu anaweza akachukia, mfano labda utani.
Unakuwa kuna watu, kwa mfano labda unakuta mtu yupo msibani, unaona kuna ile mtani wake anakuja anamwambia, bwana sijui umezidi uchawi, wewe ndio ulimuua fulani, unaona. Sasa kuna watu wengine pembeni baadhi ambao hawajui labda kuhusiana na mambo ya utani, labda wanatania, wanaweza kusema kumbe huyu jamaa labda huyu ndo mchawi kweli, huyu ndo amemuua mtu fulani, unaona. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri, sivuke nini mipaka kiasi hicho.
Yaani kwenye msiba mfano mtu amekufa, yani mtu yani watani wanatania ile familia kwamba nyie mmeona huyo labda ana maendeleo ndio maana mmeamua mumuue mapema ili labda mali zake mzichukue nyie. Sasa lakini mimi nilikuwa sioni watu wakikasirika, walikuwa wanajua ni utani, wanafanya hivi hadi matanga yanaisha, kila mtu anaseparate. Na
Faida ya kusema vile ni nini? Lengo ni nini?
ile pale ni mimi nilikuwa nilivyokuwa nafikiria na nilivyokuwa nikihadisiwa labda na mababu zangu nikikaa nao, waniambia kwamba ile ilikuwa inamfanya mtu yani aondoe mawazo mengi, labda ameondokewa na mpendwa wake.
Unaniambia mimi ndio nimemloga ndugu yangu, wewe inaondoa mawazo?
Ni utani, ni utani, ndio maana tumeongelea nani ajenda hiyo.
Kwa mfano mimi watani zangu Wagogo kwa kweli wana asili ya uvivu, wanajifanya, lakini pamoja na jangwa lile, lakini kwa sababu nikiwasema mimi ni wavivu hawezi kukasirika.
Wanalima zabibu.
Wanalima zabibu, lakini sasa wanaolima kule ni Wasukuma tu.
He, sio Wagogo tu.
Utani, wewe utani. Suluhisho sasa tufanyeje? Uwepo usiwepe, au kama dada alivyosema pale, kuwe na sera ya kufuta ya mambo na tuendelee na usasa sasa hivi.
Mi naomba tu utani uwepo, maanake utani unatufanya tuwe pamoja, tuwe ndugu, tushirikiane. Kwa hiyo yani uendelezwe, ila uwe na mipaka.
Kwa mtazamo wangu naona bora usiwepo,
Unasikia una hasira wewe?
Ah, labda alishafanyiwa.
kwa sababu nimeona watu wanapigana, alafu siku moja asubuhi mama mmoja kawamwagia wenzie maji, wamelala, anaambia amka amka kufanya kazi amka, kawamwagia maji ya baridi kwenye msiba.
Hujafanyiwa mwenyewe. Kwenye msiba
Angalia jiji la Mbeya baridi yenyewe ilivyo, saa 11 unamwagiwa maji.
Walimfanyaje?
walimfanyaje?
Akawa anaambia amka, ikabidi wanani wakaamka, lakini walikuwa na jazba sana, walitaka kumpiga,
Hawakumchapa wala kumpiga.
Hawakumpiga lakini.
hawakumpiga.
Wakati wa kucheka na kuelimia kupitia kona Big Robot umefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Jamani ndugu, natumaini kila mtu anajua kilichotokea kwenye nyumba yetu. Tumepata msiba kwa ndugu yetu, kaka yetu Jonathan Bakari, ametoka juzi kuamkia leo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko kwenye mipango ya kumsafirisha kumpeleka Iringa. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu jamaa tusaidiane kupata.
Leo ndio leo, sema kesho muongo. Tuko kwenye msiba. Leo umefiwa eh?
Alo, umetumwa?
Kuhusu nini?
Yaani watu wanaona sisi tumefiwa unakuja kutuletea habari ya utani.
Kwa mwali kwaliwa na kwa kungu kwaliwaliwa. Leo zamu yako. Hela yangu ya utani hii hapa. Leo natania mpaka liamba mpaka kuna kucha.
Yaani mtu nimefiwa unaniletea utani mimi kwenye mazishi unaletea utani?
Wenzako tunakuwa
Ndugu yangu amefariki unaniletea utani mimi? Bana wewe naomba uondoke.
Ila sisi yule anakuwaga amekufa.
Yaani
Kijana nishikie. Kasese unaijua au unaisikia, chagua pa kutingisha.
wewe mama naomba uondoke bana, hapa tumefiwa unatupigia kelele.
Hapa mambo bado.
Huyu inabidi uondoke hapa, inabidi uondoke.
Nini? Unifanyaje? Mimi siondoki. Mimi siondoki.
Sasa tumefiwa bana, unatupigia sisi kelele.
Mnamuona anafanya maneno utani.
Eh? Huo utani unaleta utani kwenye mazishi.
Yeye mbona anataniaga kwangu?
Kwenye mazishi unaleta utani.
Mbona yeye anatania kwangu mimi anakuwaga kafa.
Ndugu yangu mimi kafariki unaleta utani kwenye mazishi. Naomba uondoke.
Wacha wewe. Hey, katulie pale, katulie.
Tumeona mambo ya kiroboti, Samada inaendelea.
Kwa mfano nilishashuhudia msiba mmoja kwamba kuna mtoto akumlea mamake wakati anaumwa, umeona? Ni mdada mkubwa, lakini siku ya msiba walimuonya kwa kumwagia maji, wanampiga, wanamsema na nini, kwamba ile inaleta changamoto kwamba kwa mtu mwingine ajifunze.
Sasa huo ni utani. Huo ni utani
Mpaka kupigwa.
Huo ni utani, yani kwamba mtoto anaonywa kwamba hichi kitendo na kwa wengine kisijitokeze tena.
kumpiga na
Kwa maana hiyo kwamba utani uendelee, kwamba unaleta hamasa na ushirikiano katika jamii.
Ila kutaniana, pengine tunaweza tukajikuta tutakuwa na hisia tofauti ambazo tunaweza kupelekea kuwa na mitazamo ambayo sio sahihi katika jamii. Kwa kimsingi uwepo.
Alright. Tuko mkoani Singida, tumefika mwisho wa mada ya pili, na kwenye mada ya pili wamesema kwamba utani uwepo na tuweze kushirikiana kupitia kutaniana na kuelimishana kupitia kutaniana na kukanyana kupitia utani wa jadi au wa makabila.
Kuna utani wa binamu nao mbaya.
Ukoje huo?
Utafikiri mtu na mke, yani dada na kaka.
Ah, huo hapana, wa binamu.
We, Wa binamu Yaani mtoto mjomba na shangazi.
Wa kabila moja. Ah, lakini wa makabila.
Nakwambia mjomba na shangazi, utani utafikiri kama makabila.
Hiyo sasa mada nyingine.
Mwingine mpaka anatoa posa kabisa anamuoa.
Tutafanya hiyo katika siku nyingine. Lakini wengi wamesema kwamba utani wa jadi wa makabila uendelee kwa sababu una faida. Tuko bado mkoani Singida, tunakula kuku kwa kienyeji, tunaramba asali, tunakula mtama, ni mtama ule.
Mtama.
Tunakula vitunguu bado hatujaviona lakini tutavitafuta pia. Tuko tunafurahia mkoa huu ambao uko katikati ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kabla kuondoka, kutana na ripota yetu ya mikoani Lightness ambaye yuko huku naye anaongea na wananchi. Watugusie bus pop ambayo ni mada ya kesho.
Mambo vipi Mtanzania? Mimi ni Lightness wa kipindi cha Minibuzz. Kama unavyojua, Minibuzz huzunguka mikoa tofauti ili kuchukua maoni yako wewe Mtanzania. Na leo tupo mkoa wa Singida. Tunakuletea mada inayosema, je, kugeuza bunge kuwa uwanja wa fujo na mapigano ndio kutetea wananchi? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Yaani sio kutetea wananchi ila wanajidhalilisha.
Kwa sababu yani sisi tumewatuma sisi kama wananchi, inakuwaje wao wanaenda kupigana kule?
Wanapigana kwa ajili, lakini hawaleti picha nzuri kwa wananchi.
Yaani wao wakipigana sasa sisi raia tutafanyaje? Mimi naona haifai.
Maana kazi tuliyotuma ni moja, sio ugomvi. Ni kutetea sisi maslahi yetu na shida zetu tulizonazo.
Tumeona Lightness, hiyo mada ya kesho. Usikose kuungana nasi kwenye kipindi cha Wananchi Minibuzz tukijadili hilo swala uliloliona. Pia tuwakumbushe tu kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter, to follow, to add na uangalie clips kwenye YouTube. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema
Minibuzz toa hoja.